Hivi tunavyoongea ni kwamba mwenyekiti wa serikali ya kitongoji, serikali ya kijiji cha Madudumizi B amejeruhiwa na yupo hapa anaendelea na matibabu, na tumetoka kumuona anaendelea vizuri na hali inaendelea kuimarika taratibu. Lakini watu wawili wamepoteza maisha, akiwemo baba mzazi wa huyu kijana ambaye amefanya hayo mauaji pamoja na mjumbe wa serikali ya kijiji cha Madudumizi B. Na hivi tunavyoongea kwamba mjumbe wa serikali ya Madudumizi alipoteza maisha wakati akipatiwa huduma ya kwanza katika kituo cha afya kule Zombo, lakini baba mzazi yeye amefariki dunia mara baada ya kufikishwa katika hospitali hii ya wilaya hapa Kilosa kutokana na kutoka damu nyingi katika majeraha ambayo ameyapata kwenye mwili wake, pamoja na jitihada kubwa zilizofanywa kuanzia kule Zombo mpaka kufikia hapa za kujaribu kuokoa maisha yake, lakini kutokana na uhalisia wa majeraha ambayo ameyapata ndani ya mwili, basi Mwenyezi Mungu amemuhitaji na kufanya vifo hivyo sasa kuwa viwili. Tukianzia na kile kimoja cha Zombo na hiki cha hapa, basi wote wawili wamefariki dunia. Kwa hiyo nivishukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa na jitihada ambayo wameifanya ya kuhakikisha kwamba mtuhumiwa amepatikana, na hivi ninavyoongea tayari yuko kwenye mikono ya vyombo vya dola kwa ajili ya taratibu nyingine za kisheria.
Aliniita huyu babake na huyo aliyopoteza maisha kwamba wao walikuwa wanataka kwenda tu kurekebishana kwa usalama na kwa amani, kwa sababu yale maeneo ni ya mzee. Wamepakana na yule marehemu. Sasa yule marehemu hilo shamba lake kamwachia mjomba wake.
Yule shemeji mtu ambaye kaoa kwa huyo aliyotujeruhi akawa anarudi kinyume nyume kama anakimbia anakuja kwangu. Sasa mimi nikaa sijui kama yule ana kisu mkononi au huyu naye anakuja huku anakuja kwa nia gani. Mimi nikasimama tu na yule marehemu naye tukaanza kumsihi yule bwana yule aliyokuwa anamfukuza mwenzake, akasema kwamba ana acha acha utaharibu sheria yako. Sasa yule kakatiza anakuja kama kwangu. Sasa mimi niliponyosha mikono kutaka kumsimamisha, nikamwambia bwana simama huko, usilete vurugu utaharibu. Nikaona ananyosha mkono unakuja kwangu kama ngumi vile. Nikasema huyu ananipiga. Nikaa najitahidi kuipangua ile ngumi. Sasa ile ngumi nilipokuwa naipangua, kumbe mkononi kule alikuwa na kisu, ndio kimeanza kumkata kwenye kidole juu chap, kimekuja kutua kimeziwa hapa kwa juu kifuani.
Yule alikuwa na visu, kila mtu pale alikuwa anakimbia kwa sababu mimi ndio nilikuwa na wale wazee. Baada kuwa na yeye alikuwa na visu viwili, kimoja kilikuwa kiko kiunoni, kimoja alishika mkononi. Kwanza akaanza kunifuata mimi, kunikimbiza mimi. Mimi nikatoka katika lile eneo nikawa nakimbia. Kutoka hapo alivyorudi nyuma ndio akamfuata baba yake mzazi. Kisha akaanza kumshambulia, kumchoma visu. Kutoka hapo yule mzee alipodondoka chini akatoka ndio akamfuata Hassan Khalidi. Akaenda akamchoma kisu kimoja ambacho alimchoma kisu kimoja chini ya moyo. Alipotoka pale akaenda tena na akamchoma mwenyekiti kijiji. Kutokea hapo hakuongea tena kwa sababu watu wote walishatoka msambaratika na tulikuwa tu wachache. Na kule ni sehemu ya shambani, ni watu ni wachache. Akatoka hapo akawa amekimbia moja kwa moja, hatukumuona tena.
Kwenye msimu huu Super wa sikukuu, mchezo Super umepania kumwaga manoti, yani full full manoti kila siku. Yes, shinda shilingi milioni 1 kila siku saa 4 na dakika 50 kupitia ITV na Radio 1. Tunachotaka ni watu wengi washinde msimu huu wa sikukuu, hivyo basi watu watano watajishindia shilingi milioni 1 usiku wa leo. Kumbuka tiketi zote za mwezi huu zitaweza kujishindia jackpot kubwa ya mkesha wa mwaka mpya, ambapo jackpot kubwa ya hadi shilingi milioni 50 itafanyika. Jaribu bahati yako sasa upate mkwanja wa sikukuu. Jinsi ya kushiriki ni rahisi sana. Tuma shilingi 1000 kupitia Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa kwenda namba ya kampuni 222223. Kumbukumbu namba ni 777 au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Cheza kistaarabu. Mchezo huu unasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha. Mchezo Super. Mchezo Super. Msimu huu full manoti.